你放心吧。
Haya mtazamaji, huu ni mwendelezo wa episode ya 56. Acha sasa tuendelee na burudani ya Lost Love. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Ni matumaini yangu kwamba basi mtazamaji unajionea burudani tu na sio tafrani. Karibu sana tuendelee kuanzia hapo. Nakumbuka basi kilichotokea wakati bibie yule Wumei alipoingia katika chumba ambacho yupo bibie Shigwa Yi. Alipofika pale akamwambia Shigwa Yi, hivi bado tu unatueletea maigizo hapa?
关于 还要装吗？问 题来的奸细，
Kwa hiyo unataka kujifanya kana kwamba hujui ulichofanya? Unataka nimwachie kaka yako aende hivi hivi?
你 在说？
Mwambia mimi sielewi unachozungumzia, unazungumzia nini?
把他给我抓起来！
Akawaambia wale wanajeshi, mkamateni. Sasa angalia kinachotokea. Huyu Shigwa Yi aliletwa hapa na Master Chu, lakini tumeshajua kwamba kaka yake alivunja gereza ambalo mara ya mwisho tulimwona Wume alikuwa amemfungia katika gereza akatokomea jangwani. Hatujui jamaa hali yake ikoje kwa sasa.
别想抓我，
Sasa amekuja kumkamata na Shigwa Yi. Ndio Shigwa Yi anamwambia hivi, unadhani unaweza ukanikamata kirahisi tu?
我 不客气了。
Mimi sitakuhurumia.
我倒是想看看你怎么个不。
Wume akamjibiza kwa kiburi akamwambia, nataka nione ambavyo hutaki kunihurumia. Sasa pale pale wakati wanajeshi wamepewa amri kumshambulia, mishale inakuja lakini inarudi kwao. Hii ndio inaitwa ile watakao kuchimbia kaburi wataingia wenyewe. Sasa angalia, kakamatwa binti namna hii. Hakutegemea kama atanaswa kwa haraka kiasi hiki.
一 直高估你了，
Unajua nilikuwa nakuchukulia poa sana wewe, kumbe umekuwa ukiendelea kunifuatilia.
居然小小的弓箭你就能？
Jinsi ulivyo na kishingo kidogo hivi na kitaa hiki kilaini, sinaweza kukuvunja vunja hapa.
我能站在这儿，
Akamwambia, mbona bado nimesimama tu hapa?
当然不仅是
Na si tu eti kwa sababu siwezi kukufanya kitu.
我很好奇，
Natamani kujua unataka kufanyaje.
楚留香在我手里，什么？
Sasa hivi Chu Liusha yuko katika mikono yangu mimi. Sasa kamtaja sweetheart.
就凭你
Yaani kwamba wewe tu pekee ndo unafanya hivyo?
吗？
Nitakuamini vipi?
单打独斗自然不行。
Unajua mimi na yeye tukigombana haitasaidia.
你知道他比
Tungeweka mikakati. Sioni kama hata una hao wengine ambao ni rafiki zako wanaweza kunifaa mimi. Kwa maana tunatoshana nguvu. Kumwambia niachie niende.
他现在在哪儿？
Sasa namuulizia Chu Liusha yuko wapi? Sema sema haraka kabla sijakumaliza.
你杀了我，
Kamwambia sasa ukiniua hautawahi kumuona tena Master Chu Liusha tena kwenye maisha yako.
楚留香了。
Mimi ndo najua yuko wapi.
乖乖的束手就擒吧。
Haya, sasa jisalimishe haraka. Jisalimishe haraka alafu maamuzi yatafanywa na mfalme mwenyewe. Sasa kitendo cha kumtaja Master Chu na kumhongopea kwamba pengine sasa hivi Master Chu yuko chini kwenye, yani yuko kwenye kiganja chake, yuko mikononi mwake. Maana yake sasa amemkorofisha kwa kiwango cha juu sana. Hatimaye mfalme hapa anasubiria kupewa ripoti. Sasa alikuwa akitafakari mambo mengi sana. Huyu mwanadada ambaye basi anaitwa Wume akaja kumwambia, okay, sawa nikuulize. Kwa hiyo Master Wu yuko wapi?
而且，
Kamwambia ukweli ni kwamba mimi nilimkamata nikamfungia kwenye gereza, lakini yupo shahidi atakueleza vizuri kwamba jamaa alivunja huko akaua askari akaondoka.
参见大王。
Niko hapa mheshimiwa.
把你在竞技场禀告，有半句谎话。
Hebu toa ripoti kwa mheshimiwa. Kitu gani kimetokea? Usidanganye hata kidogo.
是，下负责在各处巡逻，经
Sawa. Mimi nilikuwa katika jukumu la kulinda usiku uliopita.
哦不，杀了所有，
Nilimuona Queen ambaye ni Shigwa Yi akimuokoa Master Wu na wakatoroka pamoja.
敢以人头担保。
Sasa sijui walikoelekea, lakini sisi tulipojaribu kupambana nao watu wengi waliojaribu kumzuia waliuawa. King akasema nenda.
他已经改邪归正了呀。
Unajua mpaka sasa sijui kwa nini abadilike.
初她成为王妃的时候，
Wakati alipokuwa malkia, ina maana unataka kuniambia hukujua kuwa yeye ni Shigwa Yi?
是石观音。看来是江山易改，本性难移。可是光凭一面之词，实在不足以让人相信。
Unajua wakati mwingine mtu anaweza kusemewa mambo na usijue kipi ni kipi. Sasa siwezi kujua kinachosemwa ni ukweli ama ni uongo.
这个大王可以放心，
Mimi naona mheshimiwa usiwe na wasiwasi.
好的对策，保证。
Tayari tumeshabadilisha mipango kazi waliokuwa wanaipanga. Na hata Master Chu naye ni mtu wa kumwangalia sana.
天作树
Basi King alipopewa yale maneno Alizungumza kwa masikitiko akasema basi pengine tunatakiwa kidogo kuangalia au kutumia stara, tuwe waungwana katika kufanya maamuzi.
不可活。交给你们了。
Anatakiwa kwenda kutoa maamuzi sasa baada ya anayedaiwa kwamba alimtorosha sasa Master Wu gerezani, ambaye sasa sio mwingine ni Shi Guoyi. Anatakiwa kutoa maamuzi, ni nini atakachoamua, ni adhabu ya namna gani bibi apewe. Naweza kuona pale tayari walishamwandalia kiti chake, na maana yake ni kwamba leo ni siku ya hukumu. Kama basi hatosema au haitajulikana ni wapi alipomtoroshia ndugu yake, maana yake basi mfalme anaweza kutoa tamko lolote. Ni yule yule ambaye basi miaka michache iliyopita alikuja kwenye kasri kama malkia, lakini hivi tunavyozungumza tayari anakuja kama mfungwa, kama mtumwa, akiwa amefungwa cheni, minyororo kila pahali. Na kwenda mbele za mheshimiwa mfalme akiwa amepigwa micheni kule kwenye miguu, lakini katikati unaona kuna makaa yamewashwa moto yakiwa yanamsubiria. Sasa anakwenda kwa uzito kwa sababu micheni ni mizito kwelikweli. Na King anampenda bado. Kwa hiyo kuna namna anavyomtazama hivi, anatamanigi kwamba bibi angekuwaga amebadilika. Lakini tumeweza kuona kuna kitu fulani ambacho hatuwezi kukikubali moja kwa moja. Huyu Wumei anasema kwamba huyu Shi Guoyi ndo aliyemtorosha Master Wu, lakini sisi hatukuona hivyo kwa sababu ni ukweli kwamba Master Wu alifungwa katika lile gereza, lakini kutoroka kwake hatukuona ametoka vipi.
你们把楚留香怎么样了？
Hebu niulize, ni kitu gani ulichomfanya Master Chu Liuxia? Akamwambia wewe subiri, usiongee sana. Mbona unataka kuleta ukorofi? Akasema wala sitaleta ukorofi. King akasema Shi Guoyi,
颠覆月亮城，
sasa wewe unataka kuleta fujo hapa Moon City.
本王可以，
Kipindi cha nyuma nilikusamehe, lakini mbona sasa unarudia tena kuleta shida hapa Moon City?
可为什么你一而再？
我没有，
Akasema hapana, mimi sijaleta shida yoyote.
谁放走？
Akasema sasa ni nani aliyemfungua gerezani Master Wu? Master Wu?
反正不是我。
Akasema hapana, si mimi, mimi sijahusika na chochote. Sasa si unaona anakana.
你本已决定坐拥天下，
Naona sasa unataka kuleta ukorofi mbele ya mheshimiwa. Tukikuangalia hivi ni kama mtu wa kawaida, lakini wewe ndio umefanya kila kitu.
我相信这里所有的。
Jamani, nadhani kama ningefanya hivyo kila mtu angekuwa anajua kwa nini nimefanya.
因为楚留香
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ulifanya hivyo kwa sababu ya Master Chu Liuxia? Akasema kwa nini unasema hivyo?
当然可以，可你是石观
Sikiliza nikwambie. Wewe ni Shi Guoyi, wala usijake kujifanya ni binti wa kawaida tu.
音，
Na wewe ndio yule uliyewaua watu wengi katika jangwa.
拥有整个阙。
拥有整个。
Nia yako ulikuwa unataka kuja kutawala Moon City, na tunajua usingekuja kutawala mwenyewe, ndio maana ulikuja na Master Chu Liuxia.
可是，
Akamwambia mimi siwezi kuthibitisha, labda wewe ndio unaweza kuthibitisha hilo.
你没有办法证明，我有。
Akamwambia kama wewe huwezi kuthibitisha, mimi naweza.
赤脚从这条炭火路，
Sasa kama basi iko unachosema ni ukweli, hebu thibitisha kwa kutembea juu ya makaa haya ya moto, na kama ukifanikiwa kufika mwisho wa haya makaa hapa, sisi tutakuachilia huru uende zako.
相信你的话，那么你柳无眉。
Bibi akamwambia wewe Li Wumei, wewe. Wanamuita Li Wumei.
不敢，
Shida ni nini? Unaogopa kuthibitisha kama unachokisema ni ukweli ama la?
也不过如此。
Inaonekana kila kitu ulichokuwa unakisema ulikuwa unakisema tu kama maneno. Basi binti akajitafakari sana. Je, ni kweli atembee pale katika makaa yale kutoka mwanzo wa safari, yani kutoka mwanzo makaa yalipo hadi mwisho, ili kuthibitisha tu kwamba hahusiki? Tunaona akavua viatu vyake. Kwa hiyo bado wakati huu basi King alikuwa anatazama tu, je, bibi atafanya kweli au itakuwa namna gani? Ndio sasa unaona kila mtu ametoa macho, hajui nini kitatokea. Haya, ngoja na sisi tuone. Basi ndio hivyo mtazamaji, kavuta picha afanye au inakuwaje? Basi alifikiria mara mbili mbili, akavuta hisia. Vuta hisia pale na kisha akaamua kufanya kweli. Mtoto mrembo namna hii, mtoto mzuri namna hii, ni kama walikuwa wanaamua kumkomoa. Walijua kwa urembo na uzuri wake hawezi kufanya uthubutu wa kukanyaga makaa ya moto design hii, kwa Sababu itakuwa ni hatari sana kwake. Lakini binti alijikaza, kapiga moyo konde, akaamua kukanyaga kaa za moto zile bila kujali lolote. Safari na mziki.
受不了的话就别走了。
Inaonekana huwezi kuvumilia eh? Binti alifika mahali akadondoka. Sasa hadi magoti nayo yamegusa mkaa. Hii maana yake ni kwamba anaendelea kuungua tu.
大王，
Ilifika kipindi King amejikaza kweli kweli mpaka akawa anataka kwenda kumsaidia. Huyu anaitwa Hadida Hadida. Naye anatufuatilia hapa. Nimeona komenti yako mwanadada. Asante sana pamoja pia. Naona watu wanakuwa wazito kidogo kupeana sikukuu ya Eid. Salamu za sikukuu ya Eid. Yoyote ambaye unanisikia hapa, unaweza kutumia nafasi hii ukamtakia heri ya sikukuu ya Eid rafiki yako. Na basi mimi nitasoma komenti yako. Na baada ya kuisoma komenti yako basi nitakachofanya, yani maana yake wewe utakachofanya, utamtumia rafiki yako tu klipu hiyo. Na basi atasikia tumemtakia heri ya sikukuu ya Eid. Wewe rafiki yake umemtaja, umemkumbuka, mambo yatakuwa rahisi namna hiyo. Dorcas Nato umeandika komenti yako, anasema DJ I say moto sana. Sasa akauliza, Chu Liuxia yuko wapi? Maana yake nimeshafanya nilichofanya.
刘湘已经被我杀。
Chu Liuxia nimemuua mimi. Binti alivyopita kwenye makaa vile, asikie tena mpenzi wake kauawa. Akasema mmesemaje? Huyu ume ikapania kwelikweli kumkera bibie Shigwa Yi. Sasa anatoka kuwa Lilang. Lilang ni yule asiyekuwa na fujo. Anageuka sasa anaenda kuwa Shigwa Yi. Hapo sasa binti alipata hasira. Hasira zikampanda. Yale majini yake yale yakampanda. Sasa anatoka kuwa Lilang, anaenda kuwa sasa Shigwa Yi. Angalia mpaka nywele zake kile kibanio kikaondoka. Piga kelele kweli kweli, hasira imemkamata, nywele zikabadilika rangi, akawa sasa kama mwanzo. Angalia nguvu aliyokuwa nayo. Hii ndiyo ile nguvu ya Shigwa Yi. Ni nini utakachomfanya? Sasa kila mwanajeshi aliyemsogelea alijikuta akiishilia kubaya. Wote hawakutarajia kwamba bado atakuwa na nguvu hii. King akatoa amri, tafadhalini mzuieni. Basi unaambiwa watu kibao akawa wanamfuatilia. Lakini angalia nguvu aliyokuwa nayo. Waliuawa watu wengi sana pale ndani ya sekunde chache tu. Pamoja na kuumia kiasi hicho, bado anaweza kuwa na nguvu hizo. Basi binti Wumei akamwambia mpenzi wake, tukimbie bwana, hapa tutauawa. Basi bibi alianza kupambana na wanajeshi wale, akaanza kuwatia adabu. Piga piga wote, maliza wote. Asante sana. Unasema unaitwa Aziza Saif huko Saudi. Unasema DJ, kazi nzuri sana, tuko pamoja. Lilian Nashera, nimeshaisoma comment yako, tuko pamoja jamani. Endeleeni kuandika comment hapo, tukitakiana heri ya sikukuu ya Eid, huku tukiendelea kutazama visa na vimbwanga vya Shigwa hii. Sasa mfalme amefika sasa wakati yeye mwenyewe anaogopa. Kwa sababu kibano cha huyo bibie, nguvu aliyokuwa nayo ni nguvu ya ajabu. Haikuwa rahisi kumzuia. Basi dakika tu akawa ameshafika kwa King pale. Kidogo Master Chu Liuxia akawa ametokea. Sasa kumbuka bibi amefanya yote haya ni baada ya kuambiwa kwamba Master Chu Liuxia ameuawa. King akasema ameua watu wote hawa na nyinyi bado mnamwangalia. Sasa alitaka kummaliza na King pia. Ndio sasa Master Chu Liuxia alitokea ili kumsaidia King. Sasa si dhamira yake kumpiga kama hivyo. Sasa anamwambia Lilang, alitaka kuona kama amesharudi kuwa Lilang. Anamuita Lilang.
你
Wewe ni wewe ndio unanifanyia hivyo mimi?
打我！
Ni wewe ndio umenipiga hivyo?
否则他又要杀。
Jamani muueni haraka. Basi binti alipotaka tena kumshambulia mgosi, basi Master Chu tena akamuongezea. Sasa unajua inatokea tu kashafanya. Na wakati mwingine alitarajia kwamba binti labda atajikinga kidogo, lakini mapigo aliyokuwa amempiga yameshaathiri tayari ndani katika mwili wake, tayari ana majeraha ndani kwa ndani. Sasa akawa haelewi, yeye ameuaua watu wote hao kwa sababu ya Master Chu, halafu Master Chu anakuja tena anampiga kama hivyo. Akamuuliza, kwa nini? Mbona unafanya hivi? Unataka kuniua? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Jamaa anamsogelea, binti anamwambia hapana, si usinisogelee tena.
Yaani hii kitu yote aliyoifanya hapa amefanya kwa ajili ya aliyeambiwa. Wume alimwambia kwamba amemuua Master Chu Liuxia. Yeye akaona da, huyu dada amemuua mpaka mpenzi wangu, basi acha niwamalize wote kabisa. Maana yake alishaamua litakalo kuwa na liwe. Sasa aliyekuja tena kwa kisa cha kwamba ameuawa mpaka akasababisha yote hayo kutokea, tena anamgeuka na kuanza kumpiga. Basi bibi alikuwa amekasirika, hakutaka tena kujua nini wala nini. Akasema kumbe basi wanaume wote katika dunia hii ni sawa tu, na mimi nilikuwa mjinga sana.
是我
Nilikuwa mjinga sana. Basi hakutaka kubaki pale. Unajua anampenda sana Master Chu Liuxia. Kwa hiyo hakutaka kubaki pale na hakutaka kumuoneshea ubabe.
杀人吗？
Sasa akamwambia usinilaumu kwa kuwaua wote niliowaua hapo, na nitaendelea kuwaua. Lakini kumbuka,
你死的！
kila niliyemuua hapa leo nimemuua kwa sababu yako wewe. Basi akasepa zake na kuwaacha wakiwa wako pale wanaendelea kutazama tu pale mambo jinsi yanavyokwenda. Master Chu bado hajapewa nini kilitokea. Kwa hiyo hajui story, yani ni nini kilichokuwa behind kila kitu, imekuwa kuwaje. Unajua wakati hukumu inafanyika pale yeye hakuwepo, amekuja wakati bibi akishapita kuna ule mkaa, wakati bibi aliwekwa gerezani, alishafungwa ile minyororo na mambo kama hayo. Yeye alimwacha bibi akiwa salama. Kwa mtoto wa kike alienda mpaka katikati ya jangwa kabisa huko akiwa peke yake. Hali yake si nzuri kabisa, anatapika damu, amechoka na mambo kama hayo. Haya, huyo anaitwa Crescencia Ezekiel anasema umeniita vizuri sana, asante sana DJ, asante pia. Huyo anaitwa anasema kazi nzuri sana DJ, huyu ni Aziza yuko Saudi, asante pia kwa komenti yako tena. Haya, unasema DJ movie ni kali sana kiukweli, umenikosha. Unaitwa Mgendi Delisi, asante sana Mgendi Delisi, tuko pamoja. Haya jamani, endeleeni kuandika comment na mimi nitapambana kuhakikisha kila comment inayoingia basi nimeisoma, ili asiwepo mtu yeyote ameandika comment yake alafu haijasomwa kabisa. Au vipi eh? Sasa angalia upande huu mtazamaji. Ni kama vile basi alikumbuka vitu vingi, jinsi mapenzi yao yalivyostawi. Huyu anaitwa Mesalehe Juma anasema kazi ni nzuri sana DJ. Asante sana Mesalehe Juma, tuko pamoja na kutakia Eid Mubarak. Haya, angalia jinsi ambavyo mrembo anakumbuka walienda wakafanya sala ya kwamba watadumu pamoja, watadumu daima, haijalishi watakutana na nini, hawatatengana na mambo kama hayo. Wakala viapo vya kila aina pale. Anakumbuka good moment ambazo wamekuwa pamoja, walizojiachia katika soko lile, kitembea tembea hapa na pale, katika kufurahia furahia. Unaweza kuona basi kwa hakika bibi amekumbuka vitu vingi sana. Yote hii inamfanya ajisikie kama vile amesalitiwa kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza kuona yote yaliyojitokeza ni mambo ya kuumiza moyo wake mpaka sasa. Bado una deni kubwa, una mawazo mengi, ana kitu ndani ya moyo wake, ana kitu ndani ya nafsi yake. Kila anapokumbuka zile moment anajiona mjinga sana. Hii ni kusema kwamba basi pamoja na ubaya wake wote na vile vitu vyote ambavyo vimewahi kumtokea, basi au kwa namna jinsi watu wanavyomhukumu kwamba si mtu mzuri, ni mtu mbaya, ni mtu ambaye hafai, ni mkatili, anaua watu na mambo kama hayo, lakini na yeye pia amewahi kufall in love. Na sasa basi amekumbuka jinsi alivyo fall in love, kumwamini mtu na kilichompata. Lakini sasa angalia, anapigana na nafsi yake mwenyewe. Kuna muda kila akikaa hivi ni kama anamuona mwamba akaja. Kwa hiyo basi moyo wake unakosa amani, anajikuta tu kama namna fulani hajisikii happy hata kidogo. Anatamani tu kufanya chochote kinachowezekana. Akaanza kuzitumia nguvu zake akiwa kule jangwani. Yaani anazitumia nguvu zake vile anavyotaka yeye. Unajua tena ni hasira na nini, licha ya majeraha aliyokuwa nayo, lakini basi aliamua vyovyote itakavyokuwa na iwe, acha amalize hasira yake kabisa. Basi mtazamaji, unaweza kuona mambo ndivyo ambavyo yanakwenda katika episodi hii ya 56.
Anasema kwa hiyo sasa ndio imekuwa hivyo, sio?
从今天起，
Sasa kuanzia leo
你不能再为男人
sintawahi kulia tena kwa ajili ya mwanaume. Zaogopa sana kama mtu amefikia hapo. Sema never.
永远。
Sintawahi. Hii sasa ni vita ametangaza. Unajua na yeye pia hajajua kwa nini mwamba yule, kwa nini Master Chu Liuxia alifanya vile. Yeye anachoona tu ni jamaa alikuja, alafu akaanza kupambana naye tena. So hakutaraji kama iko kitu kingeweza kutokea, na hasa kwa mtu ambaye alimpenda. Basi ndio hivyo mtazamaji, tumeweza kuikamilisha episode hiyo. Ni matumaini yangu tutaungana katika episode inayofuata. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuileta burudani tena. Basi hakikisha mtazamaji hautakuwa mbali na episode inayofuata. Basi mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na tamthilia yetu hii basi kama unavyokumbuka inaitwa Lost Love, na hapa tulikofika ni episode ya 56. Safari inaelekea episode ya 57, tunakwenda mbali sana. Naamini kama ulifikiria masiara hivi, lakini tumeshafika mbali kweli kweli. Nafikiri Mungu akipenda, kesho panapo majaliwa, kesho tarehe 1 mwezi wa 4 au tarehe mosi ya mwezi wa 4 mwaka 2025, basi tutaendelea na ile tamthilia yetu nyingine ambayo basi naendelea kuiweka pia katika ile channel nyingine. Kwa hiyo kesho panapo majaliwa yake Mungu, tarehe 1 kesho, burudani itaendelea katika tamthilia ile nyingine, ili basi tuendelee kupata uhondo. Mtazamaji, naamini unaelewa nikizungumzia tamthilia nyingine inayoongelea Stolen Love, ambayo sasa na yenyewe kwa sasa tayari tumeshafika episode ya 10. Leo Jumatatu nimewapendelea kidogo kuwapatia Lost Love, lakini Mungu akijalia kesho tarehe 1 basi na mimi huku kwenye upande wangu na mimi nakuwa naanza kalenda mpya. Tukutane katika episode ya 57 kwa mengineo, na asante kwa wakati wako.